Na wakati huo huo, madiwani wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wametoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya saratani ya Ocean Road. Hamisi Suleiman anatupasha undani wa hii taarifa.
Kiongozi wa madiwani hao Moza Sufiani amesema wagonjwa wengi waliolazwa katika hospitali hiyo wanatoka katika mikoa mbalimbali nchini. Wengi wao hawana ndugu wala jamaa, hivyo wanahitaji msaada kutoka kwa Watanzania wenzao.
Kwa sababu katika hii hospitali inahudumia karibu taifa zima lote la Tanzania. Watu wanakuja sehemu mbalimbali kutoka mikoani, wengine hawana ndugu. Kwa hiyo katika changamoto hiyo sisi tukaona, kwa sababu sisi tuko hapa ni wenyeji, tuje tuwafariji na wale wenzetu waliotoka mikoa mbalimbali waone kwamba hawajakosea, wako Tanzania na serikali inawaangalia.
Lakini pia tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kuendelea kutoa sapoti kwenye huduma za afya na kuweza kuratibu taratibu za ugonjwa wa saratani kwa kuweza kupata vipimo vya aina mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana na tunaendelea kushirikiana kama madiwani wanawake, hatutoishia hapa. Pale tutakapoweza tutaendelea kuja, na pale taasisi itakapoguswa tunaomba tushirikiane nao kuendelea kuwasapoti wagonjwa hospitali hii. Mama ameweza, tumshike mkono.
Akizungumza kwa niaba ya uongozi wa hospitali hiyo, Happiness Nyoni ambaye ni muuguzi, pamoja na kuwashukuru madiwani hao, pia akatoa wito kwa watu, taasisi na mashirika kuendelea kuwasaidia wagonjwa hao waliolazwa katika hospitali hiyo ya Ocean Road.
Pia tunaomba taasisi nyingine mbalimbali waweze kuguswa na kusaidia wagonjwa wetu katika taasisi hii ya saratani ya Ocean Road kuwahudumia wagonjwa wetu. Asanteni.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakuu wa nchi na serikali.